Mheshimiwa Khatib Said Haji nilikuwa nimemtaja na Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Lugangira.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kunipa nafasi, na awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai wake ambao leo umewezesha kukutana hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepita katika mtihani mkubwa sana katika kipindi hichi. Umauti uliowakuta viongozi wetu wakuu wawili katika nchi hii kwa kweli ni pigo kubwa sana sana. Kuondokewa na Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, makamu wa rais wa Zanzibar. Kwa kweli ni msiba mkubwa ambao katika historia ya nchi hii haujawahi kutokea. Nipende kusema kwamba naungana na Watanzania wote, naungana na wabunge wenzangu kwa kuyasifu na kuyaadhimisha na kuyapongeza mema yote walioyatenda viongozi wetu. Mheshimiwa, nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati kwa jitihada zao na jitihada zetu. Sasa nataka kuiona Tanzania chini ya uongozi wao ikiingia katika demokrasia ya kati. Tutoke demokrasia tulionayo tuende demokrasia ya kati. Namaanisha nini? Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka kuona uhuru wa vyama vya siasa unatekelezwa kwa vitendo. Tunataka kuona vyama vya siasa vinafanya kazi zake pasipo kubughudhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka makamu wa rais aweke highlight. Katiba mpya ni mahitaji ya Watanzania, sisi na wenzetu wa CCM, sio mahitaji ya wapinzani kama inavyodhaniwa na baadhi yetu. Mheshimiwa, ada ya muda kunena, muungwana ni vitendo. Sisi waja tunapozungumza, waungwana onyesheni vitendo. Katiba mpya haikuwa mahitaji ya upinzani. Katiba mpya kwa mujibu wa ilipofikia tayari ilipitishwa, kilichobakia ni umaliziaji. Naona fedheha sana kama mimi nilikuwa mjumbe wa Bunge la Katiba na tulipiga kura kuipitisha, leo akitokea mwingine akisema kwamba si kipaumbele cha nchi hii, ni ahadi na zilitumika pesa za Tanzania ili ipatikane katiba mpya kwenye nchi hii. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais aweke highlight ya jambo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana uhuru wa vyombo vya habari. Najua upo, na tunaposema haya si kwamba hayakuwepo. Unapodai leo barabara nzuri, si kwamba tulikuwa tukipita kwenye mapori, barabara zilikuwepo, lakini tunataka barabara zilizoimarika zaidi. Na tunapozungumza tunataka uhuru wa vyombo vya habari, si kwamba haukuwepo kabisa, lakini tunataka uhuru ulioimarika kweli kweli. Hatutaki uhuru ambao mwandishi akiandika jambo anafikiria usiku mzima.
Mheshimiwa Khatibu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa kaka yangu Mheshimiwa Khatibu kwamba wakati tunapitisha katiba mpya, wabunge wa upinzani walikataa na wakatoka nje. Nashangaa leo wanapong'ang'ania katiba mpya. Hawa watu wakoje? Wanataka nini? Tulikuwa tunaipitisha wakaikataa. Leo tumekubaliana, wanaitaka tena. Yote hiyo wanataka kutuvuruga. Hatutoki kwenye reli ya maendeleo.
Mheshimiwa Khatibu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naomba nimjibu dada yangu Bunde. Mahitaji ya katiba mpya hayakuwa mahitaji ya wabunge wa upinzani, yalikuwa ni mahitaji ya Watanzania. Na nyinyi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuona yale ni mahitaji ya Watanzania, ndio maana muliipigia kura ikapita kwa kishindo, mkacheza ngoma zote ndani ya bunge hili. Kwa hivyo kila tunalolikataa sisi, kama na nyinyi mwalikataa, tuambiane kuanzia leo tujue hayo. Tuambiane. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuendelea. Katiba mpya ni ahadi na tayari imepitishwa. Na muomba Mheshimiwa Rais ambaye naye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba aliangalie kwa jicho pana jambo hili kwa manufaa ya Watanzania. Namalizia kwa kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, uhuru wa vyombo vya habari niligusia, si kwamba haukuwepo. Tunapoomba mambo kuboreka ni kwamba tunataka tuende mbele. Uhuru wa vyama vya siasa sio kwamba haukuwepo, lakini tunataka zaidi uimarike. Leo tunakuwa marafiki wakati tunazungumza hapa, ukifika wakati uchaguzi mnabadilika, mnakuwa sura nyingine.
Tunakwenda wapi? Tunataka mambo haya yaondoke kama alivyosema Mama Samia, na sasa tuende kwenye nchi ya kistaarabu, tufanye siasa kistaarabu. Anayeshinda ashinde, anayeshindwa ampe mkono, Tanzania iende mbele. Na katika hili natoa wito kwa wale wenzetu wote wanaosema vibaya nchi hii, sasa warudi nyumbani, mambo yamenoga. Wasikae huko kuipaka matope. Mama Samia yuko Gwajima amesema conk fire. Sasa nasema rudini tujenge nchi yetu. Tunaambizana hapa, tunasikizana hapa, tufanye mambo yetu kama Watanzania. Tuache kubaguana kwa kivyama. Leo tumepiga kura hapa haikupungua hata moja. Why? Tunapowapa mkono wa ahlan wa sahlan, mutoe mkono wa ahlan wa marhaba. Sawa? Tusiwape mkono mbele mkashika panga nyumba, hatutafika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia maazimio yaliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na Watanzania wote na mimi kutoa masikitiko yangu makubwa kwa kuondokewa na kiongozi wetu, lakini niungane na wenzangu waliotangulia kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hatuna jinsi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na leo Mheshimiwa Mpango amesema lazima taifa liendelee. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa demokrasia ile ile iliyopo kwenye nchi ya Tanzania ambayo wenzetu wengine hawaioni, tumeweza kufuata katiba na kumchukua makamu wa rais na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napata shida sana kusikia mtu anasema serikali iliyopita ilikuwa haina demokrasia. Nasema demokrasia ipo, na ndiyo maana baadhi ya wabunge wenzetu vyama vyao viliwakataa, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikasema ni haki yao kuwa wabunge. Walikuja hapa wakaapishwa wakati hakuna bunge. Kwa hiyo naipongeza serikali ya awamu ya tano, lakini tuko tunaipongeza na kuiombea kila laheri serikali yetu ya mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilianza kumfahamu Mheshimiwa Rais wetu wa sasa wakati wa Bunge la Katiba. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Mama huyu alikuwa mwenyekiti mahiri. Nakumbuka Mzee Samuel Sitta alikuwa anadili sana na mambo ya kiutawala. Mama alikaa kwenye mijadala mizito, aliweza kuiamua. Bunge la Katiba lilikuwa liko hot, lakini mama alienda nalo vizuri na hatimaye tulivuka tukamaliza Bunge la Katiba salama salimini. Nina hakika na ninayo kila sababu ya kuambia Watanzania tutaenda kuvuka na kazi itaenda kupigwa na tutafikia malengo yaliyokuwa yamewekwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nina imani sana na Mheshimiwa Rais. Mfano juzi au jana wakati anapokea taarifa ya CAG, maamuzi aliyoyachukua Watanzania wamempokea kwa mikono miwili. Watanzania wamepata imani naye, wameona tuko kule kule kwa mzalendo, ana uchungu na pesa za Watanzania, ana uchungu na uwezi, na anachukua hatua kama alivyokuwa anachukua mtangulizi wake. Sipati shida kusema Mama Samia na marehemu rais wetu walikuwa ni Kulwa na Doto, walikuwa wanafanya kazi zao kwa pamoja. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wawe na imani kubwa kwamba tunakwenda kutekeleza mambo yote tuliyoyaahidi kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia mwenzetu mmoja hapa anaongea kwamba Mheshimiwa Rais ahakikishe katiba mpya inapatikana. Niwaambie tu Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Rais aliyopo sasa hivi madarakani na aliyekuwa amefariki walitembea Tanzania nzima kuomba kura kwa Watanzania, wakiahidi maendeleo, wakiahidi zahanati, maji na kadhalika, shule, elimu bure. Hakuweza kuahidi katiba mpya. Msitake kumtoa rais wetu kwenye reli. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia kwenye mitandao kuna raia mmoja wa Ubelgiji alianza kuandika kwamba tunataka katiba mpya kwa rais mpya. Mimi nimueleze tu, hawawezi wao kutupangia, tutajipangia wenyewe na tutakwenda kama tulivyojipangia. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, aliwaahidi Watanzania maendeleo, tunataka achape kazi, alete maendeleo ili 2025 tutoke kifua mbele kwenda kuomba kura na hatimaye CCM iinuke kidedea kama kawaida.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi pia niungane na wabunge wenzangu kusema kwamba Mungu anaipenda Tanzania. Tendo la leo lililotokea la kumchagua makamu wa rais Mheshimiwa Mpango, mimi niseme Mungu anaipenda Tanzania. Tumekwenda kupata makamu wa rais mchapakazi atakayemsaidia rais wetu kufanya kazi, mzalendo anayechukia rushwa. Amekaa Wizara ya Fedha. Nani ambaye hajui Wizara ya Fedha? Leo wangekuwa wamejilimbikizia mali za kila aina, lakini sio Mheshimiwa Mpango. Ni mchumi aliyobobea. Tuna imani tutakwenda kupandisha uchumi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na nashukuru sana.